Lakini we kama nakuja, oh, nimechoka, nimefanya hivi, na wakati kuna wengine wanapita huko wanasema yule mzee nitampata saa ngapi? Mimi nikienda hapo si tayari.
Naam. Siku chache zilizopita Nipashe Digital iliripoti baadhi ya wanaume wa Mwika Kusini kupaza sauti zao kwa kunyimwa tendo la ndoa. Na leo Agosti 22, baadhi ya wanaume kutoka Mwika Kaskazini wameendelea kupaza sauti kuhusu jambo hilo hilo, ambapo wao wameamua kuunda dawati maalum kushughulikia jambo hilo. Dawati hilo wameliita Sauti ya Mwanamme.
Kwa hiyo na hilo kidogo litachangia kwamba unapomkaribisha mzee kwa wakati ule anaotaka, bila kumbagua, bila kumbuguzi buguzi, utamwepusha asiende huko njiani sana, asijenge vibanda huko njiani.
Wezekana ni moja ya visa vinavyoelezwa kwenye Biblia kupitia kitabu cha Mithali 26 mstari wa 20 mpaka 22. Na nukuu: bila kuni moto uzimika, pasipo uchochezi ugomvi umalizika. Kama makaa juu ya makaa yanayowaka na kama kuni kwenye moto, ndivyo alivyo mtu mgomvi kuchochea ugomvi. Maneno ya mchongezi ni kama chakula kitamu, huingia sehemu za ndani sana za mtu. Mwisho wa kunukuu.
Mama anakopeshwa vila vyake, anatafuta watu wanaenda kumwekea saini kule. Yule mtu alienda kumwekea saini au kumfadhili zile pesa ndo anakuwa ni wake, si wako tena. Sasa hii inaleta shida. Sasa mwanaume unabaki tu roho inauma, roho inauma, lakini mahali pa kwenda hatuna. Sasa mimi nishukuru sana kwa kuwa mmekuja. Basi tunajua sasa hivi wakituletea za kuleta tunaenda wapi.
Baadhi ya wanawake wa Kimarangu nao wameamua kujibu, wakielezea jinsi gani ambavyo wamekuwa wakichoshwa na waume zao.
Inatakiwa umwandae nini mwanamke, kwa sababu mwanamke sawasawa na nini na jiko la mkaa. Mwanaume mabua ukiweka hapo dakika 0 moto umezima. Inatakiwa sasa ile siku kama unataka uniandae vizuri, natakiwa uniambie mke wangu leo kuna 1, 2, 3, usifanye kazi yoyote nzito, fanya hivi 1, 2, 3. Lakini umefanya kazi nzito, alafu umerudi huko kwenye mbolea, umeotesha mahindi, wala umefanya nini? Eti ukija tu, wewe mwanamke vipi leo? Unaniandaa uniandae. Kwa nini? Kwa hasira. Anza asubuhi. Leo jioni vipi mama? Unajua kabisa leo nina ratiba fulani. Inabidi ufanye kazi zako unazozijua mwenyewe ambazo hazikuchoshi. Ili ule wakati mzee akija ukikoleza ule mkaa unaenda unawaka taratibu. Lakini umefanya kazi umechoka, alafu baba akija anakuambia kwa hiyo wewe mwanamke, na hata umpe aliziki, lazima anatoka nje. Akiona mwanamke amependeza nje, anasema hivi yule mwanamke nampataje? Na ndani umemridhisha, lakini bado hajalizika, lazima atatoka nje.
Ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyia mtu yeyote, mwanamke kwa mwanaume. Sasa kama tulivyokuwa tumeelezea hapo mwanzo kwamba wanawake walikuwa wakielezea wanafanyia ukatili wa kijinsia. Nguvu kubwa sana ilitoka kutoka kwa serikali, mashirika binafsi, vyombo vya habari na kila mahali kuwasaidia hao wanawake wanaofanyaje, wanaofanyiwa ukatili. Lakini tukajisahau tukawaacha wanaume nyuma, si ndio? Sasa hapa tuko kwa lengo la kufanya nini? Tunajua ukatili wa kijinsia anaweza kafanyiwa mwanamke kwa na mwanaume, si ndio? Kuna wanaume sasa hivi wanafanyiwa pia ukatili wa kijinsia.
Beatrice Moses, Nipashe Digital.